Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeonyesha kuridhishwa na ujenzi wa vituo jumuishi vya utoaji haki nchini vilivyogharimu zaidi ya bilioni 55, hali inaongeza ari ya utendaji kazi kwa watumishi wa mahakama pamoja na kuwarahisishia wananchi kupata haki. Wakizungumza mara baada ya kutembelea kituo jumuishi cha utoaji haki mkoani Arusha ambacho kina mahakama za ngazi zote, wajumbe hao wamepongeza mahakama kwa namna walivyoboresha majengo yao.
Hii mahakama ni kiwango cha kimataifa, international standard, tehama, jengo, mpango, yote ya kiwango cha kimataifa.
Na nadhani huu unaweza kuwa ni mfano mzuri hata kwenye serikali zetu za mitaa kule, I mean TAMISEMI.
Hata hivyo, kamati hiyo kupitia kwa kaimu mwenyekiti Emmanuel Mwakasaka amezishauri taasisi zingine ikiwemo magereza kuiga mfano huo kwa kuwa ni miongoni mwa taasisi zinazotajwa na wajumbe kuwa zina miundombinu chakavu.
Mazingira hapa ni tofauti kabisa na magereza zetu. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Waziri Pinda amesema mmelichukua kwenda kuwashauri wenzetu wa kamati nyingine, ni vizuri ili yale mazingira yaoane oane hata kama hayawi sawa sawa.
Profesa Elisante Ole Gabriel ni mtendaji mkuu wa mahakama nchini.
Mshauri elekezi hapa alipokuja kufanya mawasiliano na mjenzi pamoja na sisi wenyewe, ikagundulika kwamba kuna saving ya milioni 387. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo tunaifanya, na sio tu katika jengo hili, ni katika majengo yote ambayo tunayafanya. Kwa hiyo ukichanganya, sema Mheshimiwa Mwenyekiti, maana ni kamati yako tukufu ya Katiba na Sheria, ukichanganya saving kwenye majengo yote ambayo tumeshafanya remeasurement, tumesha save shilingi bilioni 3.1.
Baadhi ya mikoa iliyojengwa vituo jumuishi vya utoaji haki ni Dodoma, Arusha, Mwanza, Morogoro na Dar es Salaam. Proti Profit Manga, na hii ni Wasafi Media.